Vipi kaka, mbona mbio mbio hivi? Una nini leo?
Mwenzio nina shughuli. Hivi unavyoniona naelekea kwa mke wangu. Leo ni siku yake ya kuzaliwa.
Hata kutualika? Ama umeanza kuwa mchoyo kama marehemu baba yako?
Ah kaka, mambo gani tena haya?
Utani tu. Lakini ungefaa kutualika. Wajua shughuli ni watu na watu ni sisi kaka.
Sawa, nimekuelewa basi. Nakualika sasa. Tunaweza andamana pamoja.
Sasa angalia, fanya hivi. Wewe tangulia. Mimi nafika hapo juu nikamalizie kazi fulani, alafu nitakuja.
Sawa, haina shida. Acha mimi niwahi. Tutaonana basi.
Hapo.
Ah.
Mjomba, hapa kuna tatizo. Ningependa utulie alafu nikueleze.
Sielewi. Kwani kuna nini?
Ah, wewe ni mwanaume. Hivyo unafaa ujikaze. Sawa?
Sawa, nijikaze, nisijikaze. Kuna kitu gani chaendelea?
Kama unavyoona hapa, kuna msiba unaendelea.
Msiba?
Mjomba, hapa tuna msiba na unakuhusu.
Vipi kaka?
Salama, niambie. Kwanza wewe ni muongo sana.
Kwanza tulia kaka. Kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani? Mimi najua walenga mada wewe. Najua mambo yako.
Kwa kina Mwanzia kuna msiba.
Msiba? Msiba wa nani?
Kama inawezekana wewe njoo kaka, maana huko hali iko tete sasa hivi.
Sawa bwana. Ili tatizo ni zito. Naja mara moja.
Subiri. Mimi ndo nimekuita hapa kando.
Sasa si uniambie basi, nani kafa?
Mjomba, kama nilivyotangulia kwamba wewe ni mwanamume na unafaa ujikaze. Hivyo mimi ningeomba ukubaliane na hali halisi iliyopo. Alifariki ni mkeo.
Mke wangu?
Mjomba, Maliki, vijana. Vijana. Mjomba.
Kidogo ndugu zanguni, kidogo. Mimi kama baba mdogo, na kwa sababu zisizoepukika, mazishi itakuwa leo leo, na sihitaji maswali ya aina yoyote. Rama, naomba ingie ndani uchukue vifaa, twende tukachimbe makaburi tuweze kustiri ndugu yetu.
Unasemaje mwanangu? Kwa kile unaona tuna akili, si ndio? Unaona tuna akili.
Wewe unanipandishaje sauti? We ni mtoto mdogo sana kwangu, naomba unyamaze hivyo hivyo.
Jamani, hebu msitake kunikoroga hapa. Hebu tulieni.
Wewe kaka, ukimwacha huyu ataendelea kutuvuruga huyu. Mimi siwezi mwacha tape huyu. Siwezi. Siwezi, niache. Niache.
Ha? Maliki, hebu tulia bwana, tulia kabisa. Wewe nishakukanya sana, lakini naona unataka kuleta vurugu tu.
Hapa hakuna cha vurugu ya aina yoyote. Wewe ndo unaleta vurugu. Mazishi nimesema ni leo na ni leo leo.
Najua kilichokuleta.
Samahani.
Bila samahani. Nafahamu kwamba dada yangu amefariki. Na amefariki katika hali isiyo ya kawaida.
Na umejuaje?
Kijiji chenu kina wachawi. Sasa kwa hiyo, geuka twende.
Jamani, mimi naona tutabishana mpaka ifike jioni na hatutapata suluhisho. Sasa nilikuwa naomba kina mama huu mkeka turudishie hapa kwa sababu hapa kushaingia jua, ni sawa? Vijana turudini hapa kidogo, sawa? Maliki.
Unajua dada, mimi sipendi unavovurugana na yule mzee. Wewe ungefunga mdomo tu, ungebaki kimya na yeye apambane na Mapesa.
Mapesa? Mapesa kitu gani? Mbona kaka unakaa kambi umepoza akili vile?
Sitaki maneno mimi Sada. Naomba amani hapa.
Amani? Amani hutoipata basi hapa. Unasikia? Amani hutoipata kabisa. Hapa ni upiganie haki yako mpaka mwisho na uhakikishe umeipata. Sawa? Wewe unakaaje unataka mke wako azikwe kama mwizi? Vipi wewe?
Kuzikwa ni kuzikwa tu. Kama mtu tayari ashakufa, anasubiri nini sasa?
Basi wacha nikwambie. Huyo Mali kunayomsema ndiye mchawi mkubwa. Na wafuasi wake wako hapa hapa.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo basi.
Hapa hatuwezi tukapeleka mambo kama unavyotaka.
Mapesa. Tunasubiri nini Mapesa? Wakati mwili ndani utarushaanza kuharibika. Ama mko radhi kuzika mzoga?
Jamani. Mbona mbio zote hizi za nini?
Mumewe kashapewa tayari taarifa za msiba. Tunachelewesha nini?
Sawa. Eh? Sasa na wewe nisikilize kama mkubwa wako. Hatutazika leo.
Mapesa. Sijui unajisikiliza. Sijui unajisikia chenye unaongea.
Ndiyo. Hatuziki leo wala kesho. Kwa sababu ukiangalia hata watu wa kwao hawajafika. Alafu sasa mbio zote hizi za kazi gani?
Kuhusu mambo ya watu kwao, kazi ndogo sana. Ni mambo na simu, tunapigia simu na tunawaambia.
Hata hiyo simu hatutapiga. Na leo hapa hapazikwi mtu.
Mapesa.
Eh?
Mkuu, najitahidi sana na kila mmoja wenu anajua. Kuna kile kidudu mtu mmoja ndio kinanizuia sana.
Anakushindaje? Anakushindaje wakati nguvu zote unazo? Ama unataka tukupe boost?
Hapana. Hapana mkuu. Nitajitahidi na hili nitalitekeleza.
Lini? Ama unataka tufe njaa? Wakati mwingine wakera.
Mkuu, kwa sababu ya hasira, acha nikusaidie na kopo la damu punguze hasira mkuu.
Hii na afadhali, maana nilikuwa nasikia nachemka. Alafu hapa yani nasikia ni kama ile nyama yenye ambayo ametuandalia, na ni kama ilikuwa ina kichanga ndani yake.
Ako katoto niachieni mimi.
Hebu kila mmoja apige tamatama. Tatizo lako unapenda vichanga sana.
Jitie moyo kaka, ili jambo ni letu sote, ndio maana pia sisi tuko hapa.
Ni sawa Rama, lakini cha kushangaza, mbona marehemu afe ghafla hivi tena siku ya birthday yake?
Unatia mdomo mchafu sasa, unazidi kuharibu mazingira kaka.
Unajua ndugu zangu, mimi siamini katika ushirikina kabisa.
Yes, sasa hapo umenena kabisa kaka. Tuma wewe wapenda ushirikina sana.
Shana ni kiwanga siku hata moja. Unanijua vizuri. Tulivyo sasa hivi.
Ah, angalia huyu, wafikiri mimi nakuogopa? Mshenzi.
Mimi mshenzi mimi?
Ah, jameni. Tulieni. Tuachane nayo mambo kabisa.
Lakini mkanye, vitu vya kitu mimi sipendi.
Karibu sana mgeni wetu.
Asante. Naomba kumwona dadangu.
Niache. Hapa kusikui mtu hapa. Na kama kuna mtu mwenye aje tupambane sasa hivi.
We mtoto, una nini lakini? Hebu nyamaza bwana. Yaani kila dakika wewe ni vurugu vurugu vurugu. Ah.
Dadangu Sada, nilikwambia toka kitambo. Utulie dada, ha? Alafu mjomba, una nini hapa? Mbona kimya hivi?
Nisikilizeni. Yeyote aliyehusika na hichi kifo cha dada yangu, naomba ajitokeze mara moja. Narudia tena. Yoyote aliyehusika na hichi kifo cha dadangu ajitokeze mara moja. Hamtaki? Sawa.
Wewe usijaribu kuleta vurugu katika hii kijiji. Si tumeishi kwa amani kwa miaka mingi sana. Usijaribu kuleta magombanisho ya
Hawa wachawi leo naondoka nao. Alafu Mwanzia, ulikuwa unajua unachotaka kufanya, si ndio?
Mwenye duka, hujambo?
Sijambo, vipi?
Poa.
Karibu.
Nilikuwa naomba unisaidie na dawa ya panya.
Mbona kaka, ama panya wamezidi nyumbani kwako?
Ndiyo, kuna panya nataka kwenda kudili nao. Na hivi karibuni wewe mwenyewe utapata majibu. Asante.
Hapo karibu.